Karibu mtoto wa Bishop Sasaka, karibu ustadhi. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ndugu zetu katika binadamu ambaye bahati hii ya neema hii ya Uislamu hawajasikia harufu yake, amani ya Mungu iwe nanyi. Kinyume vya Muhammad naingia kiwanjani. Sasa mkae vizuri vijana hapo. Kwanza nashukuru kwa nafasi ambayo tumeipata, nafasi nzuri ya kupatiwa nafasi ya kujieleza, watu waweze kufahamu imani yetu inasemaje. Na mada nzuri ya leo inauliza ni ipi siku ya ibada? Kwanza nikanushe kauli ya walimu upande wa pili. Waislamu tunaabudu Mungu siku zote, si kama Wakristo ambaye wameweka siku fulani unafanya kazi na hiyo siku fulani si lazima. Mkristo akiamka asubuhi saa 3 asikie kidogo nimechoka, hata hiyo kanisa siendi, story inaishia hapo, hakuna kuabudu. Muislamu is a must kufanya ibada, hata kama msikitini uko mbali, nyumbani atafanya ibada. Nyinyi mpaka Jumamosi. Ya kwanza hiyo naweka sawa tu. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ni siku ambayo tumeweka kwa ajili ya kusanyiko juu ya mambo ya wiki na nini na nini, ifanye ibada. Lakini Waislamu siku zote tuko ndani ya ibada, sala 5 kwa siku, hata siku ya Ijumaa zinakuja 5. Sasa mwalimu kwanza angetueleza hii Sabato tumewekwa wazi, haiwahusu watu wote. Hii Sabato ilipatiwa watu fulani, na kuna sababu ya kupatiwa hao watu. Waliopatiwa sio nyinyi, waliopewa ni wana wa Israeli baada ya kutolewa Misri. Kwa maana wakiwa Misri walikuwa usiku na mchana watumwa wanafanya kazi, hakuna kupumzika. Walipotolewa Misri kwa Farao, wakaambiwa kumbukeni hii siku, kwa maana mahali mmetoka mlikuwa mnafanya kazi, ili mkumbuke kwamba mlitolewa kula Mungu. Hapa siku moja hakuna kufanya kazi. My question is, nyinyi wa Sabato mmetolewa wapi ndio mpumzike siku moja? Mmetolewa wapi? Wale walikuwa ni watumwa usiku na mchana uko ndani ya kazi. Wewe ulikuwa mtumwa wapi? Ushindwe katika jina langu. Kitabu cha Kutoka 12 12:2, twende haraka mali. Anza moja.
Inasema hivi mwalimu,
Kumbukumbu ya Torati 12 anza moja.
wacha nisome kabla sijashindwa kwa jina lako.
Twende.
Kumbukumbu la Torati 12.
Anza moja.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Asante. Mwezi huu. Asante. Ndio.
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na watwae mwanakondoo mmoja.
Ndio. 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 Hebu tujue hizi ni sheria wanapatiwa wana wa Israeli baada kukombolewa, kutolewa Misri. Sasa nyinyi wengine ambaye watu weusi wa Afrika wenzetu mnapotelea wapi? Mlango wa kuingia kwa Yesu uko wapi? Mtaita Mkauma, Mkamba, Mkikuyu kwa Yesu hapatikani. Wewe unajiingiza kwa mlango gani? Kitabu cha Ufunuo kwanza ni watoe kwa Yesu kabisa.
Haya, wacha tuwatoe hao 7:4.
7:4. Ninyi sio Wayahudi, sheria hii haiwahusu nyinyi. Mnashika Sabato kama kina nani?
Haya, Wakristo, shauri yenu, mnatoka leo.
Twende mwalimu, twende.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila wa Israeli, watu 144,000 wa kabila ya Yuda.
Asante, asante. Moja, hiyo moja tu.
Nisome makabila peke yake. Wa kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu na Benyamini.
2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Hapo kuna Mkamba,
Hata mimi nimejitafuta nimejikosa.
kuna Mtaita hapo. Sasa wewe unashika hiyo sheria kama nani? Yesu hakutambui, sheria za Musa hazikuhusu, unaingia kwa mlango wa nyuma, mwisho mnaenda motoni. Yesu kwenu hawajui, Musa hana habari na nyinyi. Unaingilia wapi mpaka ushike Sabato? Ati mshaingia mpaka umekata kisi ya Musa, hata mnahukumu sheria hii, sheria hii. Mungu alipoleta sheria zake, kuna sheria aliiweka hii ya muitimizi. Mfano, huyu bwana ametuambia kesho ametualika Sabato, lakini sheria ya Sabato je, anaijua? Sheria ya Sabato inasemaje? Mwalimu wangu, piga Yeremia kwanza hapo haraka haraka.
Nipo. Yeremia, twende kwa nabii.
Haraka haraka.
Tumsikilize anasemaje.
17:22.
Haya, niko hapo,
17:22, twende haraka haraka. Yeremia.
inasema hivi 22, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato.
Now. Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Hii maspika ni mzigo, sio mzigo?
Ni mzigo tena nzito sana,
Hii vyombo hizi tena ni mzigo, sio mzigo?
tena ni nzito
Sheria ya Musa inasema usitoe mzigo ndani ya nyumba siku gani?
ya Sabato. We.
Nini pasa vipi? Mapasa unaambiwa mzigo wo. Tena anasema wajua haya jamani wajanja wanakuja mlango wa nyuma wanasema mzigo ni mbaya, lakini kama unafanya kazi nzuri ya Mungu wewe ulitoa wapi kazi nzuri ya Mungu wewe? Yesu alipokuja yeye mwenyewe alifanya kazi hiyo, Wayahudi wakasirika. Mwalimu wangu 5:16 Yohana.
Haya, nimefika. Kwa hivyo kesho tusibebe mzigo.
Msile mizigo hapa.
5:16 Yohana
Kesho mbakie manyumbani tu.
inasema hivi mwalimu, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Naam, aha. Kwa sababu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu alitenda hayo. Aha.
17 Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Twende. Mungu anafanya kazi mpaka saa hii.
na mimi natenda kazi.
Hakuna hiyo kitu. Kama mnashika kwa Sabato, kesho msije hapa.
Wa
Kwa maana hii maspika unaambiwa, hii maspika mkishamaliza hapa mnatia ndani ya nyumba.
zitalala hapa sasa, zitalala hapa.
Mnaambiwa siku ya Wajanja.
Kwanza ile ni mzito sana ile.
Kazi hiyo sasa.
Ile mzito sana ile.
Unasikia?
Ile speaker mzito sana.
Hata maspika mzigo wasema wataacha hapo. Jaribu hapo kesho mtaikosa. Mwalimu wangu, nimesikiza hoja za mwalimu ambaye imepita hapa nikashangaa sana. Kwa sababu hoja zake zote amekuja kurudia mwalimu ambaye aliyepita hapa. Ndio amekuja kurudia hoja zake, amekuja amesoma zote, ni hiyo zake tu. Hakuna kitu ambaye ni kipi ambaye naona nitakayemguzia ama nitakayezungumzia. Mwalimu wangu, hebu niweke sawa kwanza.
Naam, sawa.
Kitabu cha Kutoka 35.
Kutoka 35 Kutoka 2 Kutoka.
Hebu anza 2. Ukifanya kazi siku ya Sabato unakiwa hukumu yako ni gani?
Sawa, wacha
Lakini hawa tuwasamehe because nyinyi sio wanafunzi wa Yesu.
ehe,
Yesu hana habari na Wakristo na hajui Ukristo.
kabisa. Sawa,
Musa hakupatiwa sheria ambayo nyinyi mnafaa kuishika, si yenu.
haleluya.
Twende mwalimu wangu.
Fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Twende. Ndiyo.
Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo.
Sikia, mtu yoyote atakayefanya kazi yoyote, usikuweka kiraka hapa. Unajua kazi nzuri ya Mungu haina shida wewe. Atakayefanya kazi yoyote, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya chakula, iwe ni ya duka, afanye nini?
Kwa hivyo hata tusile, hata uwawa.
Soma andiko wewe. Atauawa. Kwa hivyo nyinyi
Wakibeba kesho speaker hapa tutawaua.
nasikia atauawa, usifanye kazi yoyote. Sasa nyinyi hamuishiki. Kwa nini Mungu asema hivi? Kwa sababu Mungu alikuwa anawapatia wana wa Israeli chakula kutoka mbinguni.
Amina.
Sasa hivi chakula kinashuka. Mnakiokota wapi?
Iko hapa Likoni
Mnakiokota wapi? Mbona sio hatukioni? Mpaka mfanye kazi msote, maana yake hiyo sheria hakuna. Ingekuwa Sabato hiko mpaka leo chakula ingekuwa inakuja. Mungu alikuwa anateremshia chakula. Because hiyo kitu ishasimama, Mungu alifunga hiyo mbingu, hakuna chakula kuteremka because hiyo sheria aliondoa, hakuna. Mshindwe katika jina langu, jina langu hapo.
kwa jina lako.
Mwalimu wangu 31 piga 14 hapo hapo Kutoka.
Naam. Ngapi? Kutoka 31
Natembea hapo. Hii sheria inahusu wana nyinyi, hakuna mahali mnaingilia.
inasema hivi mwalimu, basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Hakuna. Twende. Aha. Mtaishike hiyo Sabato, wana wa Israeli.
Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa,
Ila ukitia unaji Sabato hakika utauawa.
atauawa.
Kwa hivyo lazima sheria ya Sabato uishike. Nyinyi sheria hamuijui. Halafu hakuna mahali mna apply nyinyi kuishika hiyo Sabato, kwa maana hailikuwa haiwahusu nyinyi, ilikuwa inawahusu wana wa Israeli. Nasikiza, mwalimu wa Kikristo akija hapa, aya zote atakayetoa zote inazungumzia Bani Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli. Hakuna mahali Yesu wasi wote, hakuna. Na ndio Yesu alipokuja akafanya kazi, kwa maana iliondolewa. Mwalimu wangu, andiko langu la mwisho 32:2 hapo,
Saa imeisha.
Kutoka
35:2 tumalize now, ama Kutoka 20:10.
35:2 tumesoma hiyo, inasema 20:10 Kutoka.
Hey.
Haya, inasema hivi mwalimu, 20:10 Kutoka.
Now Kutoka.
Haya, anasema hivi Kutoka, lakini siku ya saba ni sabato Bwana Mungu wako.
Aha. Now.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako kufuga.
Aha. Wewe wala mwana wako. Aha. Ndiyo. Aha. Tulia. Hii sheria kwa kweli mngeishika kwanza, mngesoma sheria za Sabato msielewe, ndio mngejua kweli haituhusu. Lakini kwa maana sheria ya Sabato hamkuishika, ndio maana mnadadia gari kwa mbele, mwisho ni kubondwa, mashukio yenu ni motoni, fi nari jahannam khalidina fiha abadan, la sivyo musilimu. Karibuni.
Haleluya.
Asante mtoto wa Bishop.
Ndio huyo.
Asante kwa ujumbe mzuri mtoto wa Bishop. Naamini ya kwamba tumesikiza. Wewe sikiza tu, halafu maamuzi ni yako. Hata mimi nilipokuwa pale nimekuwa nikisikiza tu mwalimu anasemaje, kama analalamika anasema hapa analalamika, kama ni point nasema hii ni point. Kwa hivyo maamuzi ni yetu wasikilizaji, tuachie walimu afanye kazi. Naomba nilete mwalimu wa Kristo ili asawazishe. Dakika 10, mchungaji Yohana Omar, karibu sana.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani ni dakika